Jumapili iliyopita tulianza kujifunza kitabu cha Ufunuo,
Last Sunday that passed, we were learning the book of Revelation.
na kitabu cha Ufunuo
And the book of Revelation,
kiko rahisi kuelewa sababu kinajieleza kenyewe.
it's very easy to understand because it does translate itself.
Kwa hiyo kwa nini tunajifunza kitabu cha Ufunuo?
And why are we learning the book of Revelation?
Unajua Mkristo, kuna wakati moja,
Christian, one time,
unajua sisi tuko hapa Marekani, lakini kuna wengine hawajaelewa realite ya kuishi katika nchi hii.
us that were in America, but some people don't know the reality of living at this place.
Nishawahi kutana na watu wengi walishanyambia bakiongota bakiobotata
I've met a lot of people that have told me that white people don't give birth,
ya hawakwaki nazaa.
that white people don't give birth.
Hata na mimi ningali Afrika
Even when I was in Africa also,
nilikuwa najiuliza kwa nini mzungu anazaka mtoto mmoja tu
and I used to ask myself why white people have one child only.
akiwa na wengi pengine watatu.
If it's more, it's three.
Lakini nilipofika hapa nikaanza kuishi mkominote yabo na hata nikauliza, asema kwa nini hamuzaki watoto sita saba kama sisi?
But when I arrived here and I started living in their community, and then I even asked, and I asked them, why you don't have many kids like us?
Nafikiri walishakuuliza kuna watoto wangapi.
And I believe they have asked you how many kids you have.
Ukisema tano, unaona mtu anasema ha,
And when you say 5, and you see somebody who say, wow, that are you able?
unawaweza. Kumbe kuzaa mtoto hapa ni mortgage.
Here, having a child is a mortgage.
Nina marafiki wengi
I have a lot of friends.
wenye wanakuwa na mortgage sababu walizaa watoto watatu.
They have mortgage because they have 5 kids.
Na mwisho yule mama anamwambia mtoto, unisaidie kulipa hii deni.
And at the end, the mother will tell the child, can you help me pay this mortgage?
Mtoto anamwambia, anasema mimi nilikwambia unizae.
And the child will answer. And then the child will ask them, did I ask you to give birth to me?
Kwa hiyo kuna maisha yenye tunaishi.
So there's a life that we live.
Nataka nikwambie Mkristo, kama haujui ukweli afadhali unyamaze.
I want to tell you, Christian, if you don't know the truth, it's better to be silent.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama haujui ukweli lazima unyamaze,
If you do not know the truth, be silent.
na kama hauelewi lazima unyamaze.
And if you do not understand, be silent.
Kwa hiyo katika sehemu yetu ya pili,
On the second part,
sababu sehemu ya kwanza tulijifunza, asema sehemu ya kwanza Yesu Kristo yu hai,
because on the first part, we learned the first part that Jesus Christ is alive.
na sehemu ya pili tunajifunza sasa yale makanisa saba,
And the second part, and now we're going to learn about the 7 churches.
na nitajaribu kwenda kwa haraka ili tuanze sehemu ya tatu.
And I'll try to be fast so we can go on the third part.
Tusome katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili.
If we can read Revelation 1, 1 and 2.
Kitabu ni cha Ufunuo 1:1.
1:1 mpaka mstari wa pili.
Neno la Mungu linasema, Ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo wa Yesu Kristo
aliyopewa na Mungu
aliyopewa na Mungu.
awaonyeshe watumwa wake mambo hayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Asante. Bwana asifiwe sana, inatosha.
2.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Thank you. Praise Jesus.
Japo Yohana aliandika,
Though John wrote,
lakini mwanzilishi wa kitabu hiki
but the beginner of this book is God.
ni Mungu. Biblia inasema Mungu alimpatia mwanawe.
The Bible says that God gave his son.
Na ukisoma hapa utaona Roho Mtakatifu hakutajwa.
And when you read here, you will see that there was no mention of the Holy Spirit.
Lakini ukijifunza sana kwa makini
But if you learn more in details, or indeed, you'll see this revelation.
utaona ufunuo huu ulitoka kwa Mungu ukaenda kwa Yesu Kristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ukafikishwa kwa malaika, baadaye malaika akafikisha kwa Yohana.
It came from God, and it went to Jesus Christ by the power of the Holy Spirit. And then it went to the angels. And now the angel took it to John.
Na ukisoma zaidi utaona ya kuwa pia Yohana baada ya kuandika akakabidhi malaika,
And you'll see that after John writing, he gave it back to the angel.
na baadaye malaika akafikisha kwenye Makanisa saba.
And the angel got it to the seven churches.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kuna somo yenye ilikuwa inanishinda nilipokuwa nasoma Kongo.
And there was a study that I did back home. It was very difficult.
Ilikuwa darasa ya dictée. Sijui kama nani wanafanya dictée. Dictée maana yake mwalimu anasimama mbele,
Oh, it's a lesson where the teacher stands in front and the teacher will open the book, and now you take a piece of paper and then you start writing.
mwalimu anafungua kitabu, baadaye unachukua karatasi, kisha unaanza kuandika. Sasa mwalimu anasoma tu,
So the teacher is only reading and you are only and you hear what the teacher is saying and you write it down.
wewe unafanya nini? Unasikiliza na unaanza kuandika. Kwa kweli mimi kila siku nilikuwa na zero.
And every time I had zero.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo
For that reason, the book of Revelation,
utakuta maandiko inasema hivi, asema Yohana andika, asema andika kile unachosoma unaposikia
you will see that the verse says it. It says, John write. And it says, write what you hear and what you see.
na kile unachoona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ulikuwa mtihani mkubwa sana, yenye unasikia kisha tena unaona.
It was a very big test. Whatever you hear and what you see.
Ukiangalia hii picha hapa,
If you see this picture right there,
nikwambie uandike hapa kwa peji 2,
if I tell you to write anything here by 2 pages,
wengi watasema sinaona mtu ana kisu tu,
and I saw somebody would write, I saw somebody with a knife only.
lakini kuna wengine hii kisu ataeleza maana ya kisu, kwa nini kisu,
But there are other people, they'll go in details about the knife and why the knife
na huyu mtu kwa nini ametoa kisu.
and why this person released the knife.
Lakini mimi ukiniambia nikuandikie hapa,
But if you tell me to write an essay or a writing, I cannot write even one page.
hata page moja siwezi. Nakwambia sinaona tu picha na ni kawaida.
And I'll say that I only see a picture and it's a normal thing.
Lakini kuna wengine wana ile karama ya kuandika,
But there are people who have knowledge of writing.
watakuandikia mambo hapo utashangaa.
They'll write a lot of things on this page.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo Yohana aliongozwa na Roho Mtakatifu kwa kuandika kitabu cha Ufunuo.
For that reason, John, he was led by the Holy Spirit to write the book of Revelation.
Na kuna vitu vitatu vyenye Mungu alijifunua
And there were three things that God revealed himself
katika maisha ya mwanadamu.
in the life of a human being.
Ya kwanza, ishara ya kwanza,
The first thing, the first miracle,
sign.
amen.
Ishara ya kwanza ilikuwa katika uumbaji.
The first sign, it was during creation.
Mungu aliumba milima, Mungu aliumba viumbe vya maji na vya anga.
God created mountains. God created the creatures of air and sea.
Hapo vyote hivyo vinaonyesha ukuu wa Mungu.
And all this shows the goodness of the bigness of God.
Lakini vinaonyesha tu Mungu yupo na yeye ndiye aliyeumba.
And it shows that God is there. And he's the one who created them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini sasa hivi viumbe vyote haviwezi kueleza upendo wa Mungu.
For that reason now, and all these creatures, they cannot express the love of God.
Haviwezi kueleza upendo wa Mungu.
They cannot talk about the love of God.
Na ndipo Mungu akatupandisha katika hatua ingine.
And that's how God put us in another level.
Na ile hatua ndiye ya mwana wake Yesu Kristo.
And that level is of his son Jesus Christ.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na ndio baada ya hapo, na ndio kunakuja kitabu cha Ufunuo.
And after that, and that's where the book of Revelation comes in.
Kitabu cha Ufunuo kinatuambia yale yaliyopita, yanatuambia ya leo, na pia yanatuambia ya kesho.
The book of Revelation, it tells us things that passed, things of today, and it's telling us the tomorrow or the future.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo usichanganye pia
So do not mix
utofauti wa kanisa na Israeli.
to mix between the church and Israel.
Israeli iko tofauti na kanisa.
Israel's different from the church.
Kanisa ilizaliwa wakati ya Pentecost.
Church, it was born on time of Pentecostal.
Lakini Israeli kama taifa ilianza na Ibrahimu, Isaka, Yakobo, kisha baadaye Israeli.
But Israel, as a nation, it started with Abraham, Jacob, Isaac, and then Israel.
Na kupitia Israeli ndivyo Yesu alivyozaliwa.
And through Israel, and that's how Jesus was born.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo vitu viwili usichanganye tafadhali.
So do not mix the two things, please.
Mwanzo tofauti
The beginning is different
na mwisho tofauti.
and the end is different.
Bwana asifiwe sana. Sasa kitu nataka nikuambie hivi Mkristo,
Now, what I want to tell you, Christian,
ya kuwa Mungu pekee ndiye aliyeanzisha ukweli,
that only God, He's the one started the truth.
na mwanadamu hawezi kuumba ukweli.
And a human being cannot create the truth.
Mwanadamu anapokea tu.
The human being only receives the truth.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Hata Yesu alisema katika kitabu cha Injili, alisema haya yote ninayowafundisha natoka kwa Baba.
Even Jesus himself in the book, he said, whatever I teach you, I'm taking it from God.
Na pia ukweli huu uko pekee na ni wa mwisho.
And also, this truth is only, and it's the last one.
Amen.
Amen.
Tuanze Ufunuo sura ya pili,
If we can read the book of Revelation 2,
makanisa saba.
the seven churches.
Tuanze makanisa saba.
The seven churches.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na sitaeleza yote, nitaeleza kanisa moja tu.
I'm not going to talk about all seven. I'm just going to talk about one church.
Lakini kitu utajua ni kuwa
But what you have to know is that
ukisoma Ufunuo sura ya pili hadi ya tatu,
if you read Revelation chapter 2 and chapter 3,
kuna barua saba zenye zinaandikwa kwa ajili ya makanisa saba.
there is seven letters that was written to the seven churches.
Na mara kwa mara hizi barua saba hatuzifahamu sana.
And sometimes these letters, we do not know them well.
Tunafahamu tu barua za Mtume Paulo,
We only know the letters of Paul.
tunafahamu Injili,
We know
Injili Gospels, tunafahamu nyaraka za Yohana,
the Gospels. And we see the book of the epistles of John.
the epistles John, na pia waraka wa Petro, tunafahamu kitabu cha Yuda, lakini pia kuna zingine barua saba,
And also the epistles of Peter. And we also know the book of Judah. And we also have seven letters.
na hizi ndio barua zenye Yesu Kristo aliandika kwa ajili ya makanisa saba.
And these are the letters that God wrote to the seven churches.
Na ukiangalia mfumo Yesu alivyokuwa anaandika
And if you see how Jesus was writing,
iko tofauti na nyaraka zingine zote.
it's very different with other letters.
Sababu zingine utasikia Mtume Paulo anasema ni mimi mtumishi Paulo nawaandikia.
And you hear sometimes Paul will say, I am Paul writing this to you.
Lakini Yesu ukiangalia gisi style ilivyokuwa anapanga barua zake,
But Jesus, and if you see how he wrote his letters,
ilikuwa anasema kwa malaika wa Efeso andika.
and he will say to the angel of the Ephesians, write.
Kisha anasema haya ndiyo maneno ninayokuambia.
And he will say, these are the words I'm telling you.
Na nakwambia najua matendo yako, najua tabia yako.
And he said, I know your deeds. I know your ways or your behavior.
Kwa hiyo sababu unafuata hii tabia, hukumu inakuja.
For that reason, because you follow this behavior, judgment is coming.
Na kisha anasema nakusihi utubu,
And also he says that I plead you to repent, to repent,
utubu au ukumbuke upendo au mrudilie Mungu.
or remember the love, or go back to God.
Na kisha anasema sababu ya hii ukitubu
And also he will say, and he says, if you do this, because if you repent, I'll give you a crown, or I'll give you a gift.
nitakuvika taji au nitakupa zawadi. Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hiyo ndiyo style ya Yesu alivyokuwa anaandika juu ya kanisa.
And this is the style how Jesus was writing to the churches.
Na mwisho anaandika, aliye na sikio asikie
And also at the end, and he will write, and that whoever has an ear, let them hear
maneno haya ninayowaandikia.
the words that I'm writing to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa lugha nyingine nataka kusema unapokea neno la Mungu,
In another language, I want to say that when you receive the word of God,
umefanyaje?
what have you done?
Je, umebadilika au unabaki vile vile?
Have you changed? Or are you still the same?
Kwa hiyo kama umepokea neno la Mungu,
So if you receive the word of God,
unaposha umebadilika.
you must change.
Lakini ukisoma hapa utakuta ya kuwa ndani kwa ndani kabisa, ukizama chini
And now if you read here, and if you go deeper, more deeper,
kuko neno la msukumo pale,
you will see there's like a push from down there.
ni kama vile anakulazimisha,
Like he's making it like a must.
sababu kuna hukumu inakuja.
Because there's a Judgment coming.
Na usipobadilika hukumu inakuja.
And if you do not change, the judgment is coming.
Kwa hiyo tunahimizwa sisi wote tubadilika tunaposikia neno la Mungu.
So we are told for all of us to change when we hear the word of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa yale makanisa saba
For the seven churches,
nitagusa kanisa hasa la Pergamo.
I will touch on the church of Pergamum.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sababu tukiingilia yote hatutamaliza, na mimi nataka
And if we go in all the churches, we'll not finish.
ukiangalia kanisa la Efeso,
If you see the church of Ephesus, Ephesians,
kanisa la Efeso lina sifa la kuabudu miungu.
this church had a praise of praising idols or gods.
Na kanisa hili kuna onyo moja pale inasema wanafuata mafundisho ya Wanikolai.
And this church, there was one warning there that they were following the teachings of the Nicolaitans.
Na wale Wanikolai walikuwa na elimu ya kuwa asema roho tu inaweza kumwabudu Mungu, lakini mwili inaweza ingia katika mambo yake ya kimwili.
And the Nicolai, they had a teaching of that only the heart can worship God, but the body can do whatever it wants for the flesh.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini sasa ingia katika kanisa la Pergamo,
But if you enter into the church of Pergamum,
pia ilikuwa town inajaa sanamu sana,
and you see it was a city full of idols,
na watu walikuwa wanaabudu sanamu.
and people were worshiping idols.
Unifuate kidogo, sababu nataingia katika historia.
Follow me very well. And now I want to go into the history.
Na kulikuwa mfalme anaitwa Constantine,
And there was a king called Constantine.
alikuwa anatawala Rumi,
He was the ruler of Rome.
na yeye mama yake aliokoka.
And also him, his mother was saved.
Na sababu mama yake aliokoka, akaona ya kuwa kanisa haiko tishio,
And because the mother was saved, and he saw that the church was not intimidating to them.
na baadaye na yeye akaokoka.
And also he got saved.
Wakati mfalme alipookoka, sasa akaona no, hii kanisa iwe kanisa la serikali.
And when the king got saved, and he saw that this church should be the church of the government.
Na baada ya kanisa kuhalalishwa kwa kanisa la serikali,
And after making a law that the church belongs to the government,
watumishi wengi wa serikali nao wakageuka.
and a lot of people in the government also changed.
Nasema neno kuokoka, lakini ilikuwa tu mfumo wa kugeuka, kuanza enda kanisani wapate kibali kwa mfalme.
I'm saying saved, but I was just saying about changing, going to the church.
Na ndipo watu wengi wakaenda upande wa kanisa.
And that's how a lot of people went to the side of the church.
Na hata kulikuwa wakati ukitapata kazi lazima uwe na recommendation ya kanisa.
And sometimes for you to even get a job, you have to have a recommendation from the church.
Na ndipo watu wengi wakageuka na kuanza kuingia makanisani.
And that's how a lot of people changed and they started going to churches.
Na kanisa ikajaa kweli.
And there was a lot of churches.
Mateso yakakoma.
And the suffering reduced.
Na sasa kilichotokea sasa, wale makuhani makanisa
And now, what happened, the priest of the churches, they looked at the people
wakaangalia watu wakasema, hawa watu wanazoea kuabudu sanamu.
and they said, these people are so used to worshiping idols.
Sasa tutafanyaje sasa wabaki hapa?
What can we do so they can remain at this place?
Tukihubiri injili ya kusema waache kuabudu sanamu,
If we preach the gospel for them to leave the idols, all of them, they'll depart.
wote wataenda. Na ndipo wakasema no, no, kenye tutafanya
And now that's how they say, what we're going to do,
tutachunga hizo hizo sanamu, lakini tutabadilisha majina.
we're going to keep the idols, but we'll change the names.
Sasa majina wakaanza kubadilisha.
And now they change the names.
Wakaanza kusema hii sanamu ni Mama Bikira wa Yesu,
And now they change the idols. For example, this will be called the mother of Jesus.
na hii sanamu ni Petro Mtakatifu.
And now this will be called St. Paul.
Kwa hiyo sasa watu walijaa kanisani, waliendelea kuabudu sanamu.
And people were full now in the church. They continue worshiping idols.
Na huku sasa injili ya kweli haikuhubiriwa tena.
And now here, there was no true gospel preaching.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na ndiyo sababu Yesu akasema, asema hii kanisa shetani anaikalia, kuna kiti cha shetani.
And that's a reason why Jesus said that this church, that there is a seat of it or throne of the Satan is Sitting on it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na akasema munafuata mafundisho ya Balaamu na wa Nikolai.
And he said that you are following the teaching of Balaam and the Nicolaitans.
Mafundisho ya Balaamu, tunafahamu Balaamu, yeye alitaka kulaani wana wa Israeli, na Mungu akamwambia hawezi laani, na ndipo akageuza strategy, akasema hawa watu kwa ajili ya kuangamiza udhaifu wao wa kiroho,
And the teaching of Balaam, we know what's Balaam. He wanted to curse the children of Israel. And God told him, you cannot curse them. And now that's how he changed his strategies. And he said, these people, for them to be destroyed spiritually,
tutafute njia ya wao wazini,
we have to find a way for them to commit adultery.
na ukishafanya dhambi Mungu ametoweka.
And when you commit sin, God is depart.
Kwa hiyo cover yako hauna tena, unabaki mtu wa kawaida.
And now you do not have the cover. You become a normal person.
Attack yote ikija itakubeba.
Any attack that comes, it will take you.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa injili ya kweli
Now the true gospel, they did not preach it.
hawakuhubiri, lakini ilikuwa tu injili tu ya kuwapamba,
But it was the preaching of just making them feel good.
na ndiyo sababu ile kile kiti cha shetani kenye ule mkuu wa kanisa alikokuwa naikalia,
And that's a reason why the throne of Satan, that the chair that the leader of the church was sitting down, and that's how they call him Pope.
ndio yule wanamuita papa, na ndio mwanzo wa kanisa Katoliki hii.
And that was the beginning of the church of the Catholic.
Nafikiri unanielewa.
I believe you understand me.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na kanisa Katolika ikawa na nguvu sana, sababu serikali ilikuwa nyuma yake, walikuwa na pesa, wakaanza kujenga maklinike
And the Church of Catholic, it had authority or power because the government was behind it. They had money. They started building clinics
na wakaanza kujenga macharity ya kusaidia watu,
and they started building charities to help people.
na hata wakaingiza elimu.
Even they brought education.
Asema tunaweza ombea mtu sala kama amefanya dhambi, tumtoe kule kuzimu tumpeleke huku peponi.
And they started teaching that they can pray for somebody who died if they are in hell to take them from hell to paradise.
Nani atapenda ndugu yake aungue?
Who wants their beloved to be burned?
Hakuna.
Nobody.
Na ndipo watu wakaanza kutoa sadaka nyingi
And that's how people started giving a lot of offerings
na kutafuta maombi ndugu zao waliyekufa katika dhambi waende peponi.
and to look for the prayers for their beloved from hell to go to paradise.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hiyo ndio kanisa Pergamo, na hapa ndipo palipo mwanzo wa kanisa Katoliki na nguvu yake yote.
That's the church of Pergamum. And that's where the beginning of the Church of Catholic and its power.
Na ukiangalia kanisa la Katolika inaitwa kanisa, lakini haihubiri injili,
And when you look, the Church of Catholic, it's called church, but it doesn't preach the gospel.
haihubiri injili ya wokovu.
But it doesn't preach the gospel of serving.
Wao wanikalia utawala.
But them they sit about power or authority.
Sehemu ya tatu, sehemu ya tatu katika kitabu cha Ufunuo
The third part of the book of Revelation,
tutazungumza sana hii.
we'll talk more in details.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, acha nikusomee kwa haya maneno haraka.
Let me read for you these words.
Kuna kanisa la, tuanze na kanisa la mwisho, kanisa la Laodikia.
And let's see the last church,
Ni kanisa ya mwisho huko katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Kanisa la Laodikia
the church of Laodicea.
ni kanisa lenye inasema si joto wala baridi.
It's the church that it's not hot or cold.
Kanisa hili walikuwa na tabia ya kuhukumu watu wengine.
And this church, they had a habit of judging others.
Kanisa la Philadelphia
The church of Philadelphia,
ni kanisa lenye lilikuwa naonyesha upendo.
it was a church that was showing love.
Kuna kanisa ya Sardi,
Well, there's a church of Sardis.
ni kanisa lenye Biblia inasema una jina lakini wewe umekufa.
It's a church that it says that you have a name, but you are dead.
Ni kanisa yenye ilikuwa ni kanisa kwa jina lakini sio kanisa.
It was a church by name, but not by the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na katika haya makanisa yote
And in all these churches,
kuna makanisa mbili tu yenye Yesu hakutoa neno kali au kurebuke.
there's only two churches or that Jesus did not rebuke them.
Ni kanisa ya Smyrna na kanisa ya Philadelphia.
Is the church of Smyrna and the church of Philadelphia.
Hawa walikuwa waaminifu, walisimama imara na pia walilinda neno la Mungu.
They were faithful. They stand still. And they also kept the word of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo wende usome,
For that reason, go and read.
baadaye Mungu akupatie Roho Mtakatifu upate kuelewa.
And then later, for the God to give you the Holy Spirit to understand.
Sasa kwa nini haya makanisa yote?
Now, why all these churches?
Haya makanisa ni ya muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho leo hii.
These churches, it's very important in our spiritual life today.
Na acha nikusomee hapa.
And let me read for you.
Kuna Ruth Graham. Ruth.
There is Ruth Graham.
Na huyu ni bibi wa mwinjilisti Billy Graham.
And this is the wife of the evangelist Billy Graham.
Alisema hivi.
She said this. She said,
Asema ikiwa Mungu hata hukumu Marekani,
and she said, if God does not judge America,
enda ombe msamaha Sodoma na Gomora.
for her to go and pray, for her to go and apologize for Sodom and Gomorrah.
Apologize. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Unanielewa?
Do you understand me?
Unaelewa? Kwa nini?
No. We don't understand.
Bwana akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wakati unaposoma haya makanisa saba,
Amen. So now when you're reading these seven churches,
lazima upekue Biblia.
it's a must. You have to go through the Bible.
Unapopekua Biblia, unaangalia tabia ya Sodoma na Gomora.
When you go through the Bible, you look at the behavior of Sodom and Gomorrah.
Na baada ya kuangalia tabia ya Sodoma na Gomora, mwisho nasema Sodoma na Gomora ni Marekani.
And after seeing the behavior of Sodom and Gomorrah, and now you say Sodom and Gomorrah is America.
Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo unapaswa kusoma hizi makanisa saba.
This is how you have to read about these seven churches.
Mimi kwa upande wangu
On his behalf,
naweza sema Sodoma na Gomora
I would say that Sodom and Gomorrah,
ni Vietnam na Angola. Vietnam na Angola.
it's Vietnam and Angola.
Kwa nini?
Why?
Ukienda Vietnam
If you go to Vietnam,
utakuta uzinifu
you see adultery.
kule ni kawaida.
There it's a normal thing.
Mabinti wanasimama kama vile King Soopers.
You find young ladies on the street.
Na ndio tabia ya Sodoma na Gomora.
And that's the behavior of Sodom and Gomorrah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hivyo ndivyo unapaswa kusoma haya makanisa saba.
This is how you have to read about these seven churches.
Unasoma, unasoma, unasoma recommendation ya Yesu na unaangalia Yesu amekemea dhambi gani.
You read and read and you see the recommendation of Jesus and see which sin was Jesus against.
Unapekua Biblia, baadaye unasema Sodoma na Gomora ni Colorado.
And then you go through the Bible and you say Sodom and Gomorrah is Colorado.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nimeshawahi kujifunza habari za Angola sana, sijawahi kufika.
I've learned about Angola, but I've never been there.
Lakini wakati nilipojifunza habari za Angola nilikubaliana nazo sababu nilikuwa South Africa.
And when I learned about Angola, I was still in South Africa, and I agreed about the things that I read.
Unajua Angola ilitawaliwa na Baportuge.
And Angola was ruled by Portugal.
Na Waportuge walipoingia Angola
And when Portugal went to Angola,
walianza kuzaa na mabinti.
they started giving birth with the young ladies there.
Sasa uangalie mchanganyiko wa rangi wa mzungu na mweusi.
And I'll see the mixture of the black people and white people.
Na mchanganyiko wa rangi,
And the mixture of color.
sitakudanganya, wakosa adabu sana.
They are very disrespectful.
Wakosa adabu. Hawasikiaki.
They don't listen.
Njoo watu tunaita wa colored.
And we call them colored people.
Uko Mkristo, soma Biblia.
You are a Christian, read the Bible.
Na baadaye hii mchanganyiko wa damu huyu,
And then later on, the mixture of blood,
uzinifu kwao ni kawaida.
Adultery is very normal to them.
Maana yake hakuna aibu.
It means that there's no shame.
Kwa hiyo kuna mafasi moja Angola,
There's a place in Angola.
sijawahi kufika, lakini ukisoma kwa undani kuna mafasi moja
I've never been there. But if you reach some places,
inajaa mabinti tu, wazuri sana.
You see that there's only young ladies. They are very beautiful.
Na nakwambia hata uwe na Biblia watakukokota tu,
And I'm telling you, even when you have the Bible, they'll pull you.
hata uwe mzee watakukokota tu.
Even when you are an old man, they'll pull you.
Kwa hiyo hiyo ndio Sodoma na Gomora.
And that is Sodom and Gomorrah.
Na wewe kuelewa hiyo, lazima usome haya makanisa saba, na ukisha soma makanisa saba, pekua Biblia.
And for you to understand that, you have to read about these seven churches. And when you read about these seven churches, go through the Bible.
Nilikwambia ya kuwa kitabu cha Ufunuo
And I told you the book of Revelation,
kuna ishara nyingi.
there's a lot of symbols.
Utaangalia pale wanataja Yezebeli.
And you see they'll say Jezebel.
Yezebeli yuko leo, hayupo, lakini matendo ya Yezebeli ndiyo tunayoyaishi leo.
Jezebel, is he there? She's not there then. But the act or the action of Jezebel, that's what we see today.
Kwa hiyo unaposoma hata leo ukinitabiria, asema siku za mwisho zimefika, mimi leo nitakubali.
So when you read, even today when you prophesy to me that the end of days are here, I will accept today.
Kwa nini nitakubali?
Why will I accept?
Sababu kitabu cha Ufunuo kinatuambia angalia matendo ya watu,
Because the book of Revelation, it tells you, look at the behavior of people.
na ukiangalia matendo ya watu, na ndipo pale sasa unaweza sema siku za mwisho zimekaribia.
And when you look at the behavior of people, and that's how when you say that the end days are near.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wamama wakati walikuwa naimba kwaya,
When the mothers were singing in the choir,
kanzu ilikuwa nafika hapa
the dresses were on the floor.
hapa, lakini leo mnaviona kanzu nafika kule chini.
On the floor. But today, do you see the dresses on the leg?
Kwanza tena wanaweza sema kanzu ikifika kule, ikifika hapa hakuna shida.
And they want a miniskirt.
Kwani Mungu anaangalia kanguo?
God does not look at the clothes.
Mungu angalia kinguo, Mungu anaangalia roho yangu, roho ya Yezebeli.
God does not look at the clothes. God looks at the heart. That's the spirit of Jezebel.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tusome kitabu cha Isaya hii ni mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo Mkristo
For that reason, if we read the book of Isaiah, the book of Revelation,
katika kitabu cha Ufunuo, ukitaka kunitabiria,
if you want to prophesy to me,
utajua ule utabiri ni kweli au la,
I will know the prophecy if it's true or not.
ninaposoma haya makanisa saba.
When I look at the seven churches, praise Jesus, seven churches.
Bwana asifiwe sana. Makanisa saba, lakini Ufunuo sura ya 4
But Revelation 4,
hahitaji siku Yesu atarudi.
it doesn't say the day that Jesus is coming.
Kwa hiyo wewe nitabirie kufuatana matendo ya watu, utabiri.
And prophesies.
Ukitabiri nitakuuliza umetoa wapi?
When you prophesy, I will ask you, where did you take it from?
Lakini ukiniambia ni mafundisho ya Balaamu,
And if you say the teaching of Balaam,
na mimi nitaenda kuangalia maandiko,
I will go and see the scriptures,
kisha naangalia ulimwengu ninaoishi leo,
and I'll look at the life that I'm living today.
nitakubaliana na wewe.
I will accept with you. I agree with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na ndiyo sababu yale yote tuliyotabiriwa,
And that's how everything that was prophesied to us,
Yesu anataka kitu kimoja, matendo mema.
Jesus wants one thing, good deeds.
Na ndiyo sababu anasema nayajua matendo yako.
And that's how he says that I know your deeds.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Ufunuo Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza inasemaje?
Isaya 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako,
Isaiah 4, 1.
Kwa nini?
utuondolee aibu yetu.
Kwa nini utuondolee aibu? Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tuko kanisa, ngoja niangalie nisikose. Haya maneno iko katika kanisa la Sardi.
And these words are in the church of Sardis.
Kwa nini nasema Sardi?
Why am I saying Sardis?
Hawa ndio wale wanasema una jina,
And this is the church that he says you have a name.
kufikiri wewe uko hai, lakini umefanya nini?
You think that you are alive,
Umekufa.
but you are dead.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hii ni harusi kabisa.
Is this a wedding?
Hii sio harusi, lakini ni kutaka kujificha.
This is not a wedding, but it's to make yourself hide.
Biblia inasema uniondolee aibu.
The Bible said, take away the shame.
Mimi nina pesa, usinifanyie gharama, lakini nataka niende nifanye nini?
I have money. Do not make any expenses. But I want to be wherever I will go,
Mahali popote ninapoendwa niitwe mimi niko bibi ya Felix,
that for me to be called somebody's wife, and when I'm called Felix's wife, I will be given the honor.
na nikiitwa bibi ya Felix nitapewa heshima ya Felix Tshisekedi. Bwana asifiwe. Hapana, Papa Felix Nyabugingo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nitaingia na heshima ya Felix Tshisekedi.
I will be given an honor of my husband.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Una jina lakini unafanya nini? Umekufa.
You have a name, but you are dead.
Kwa hiyo umejificha.
So now you are hidden, or you hide yourself.
Na kufuatana na hayo, unapaswa kujua ulimwengu unaendaje.
And for that reason, or following that, you have to know how the world is going.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ulimwengu unaendaje?
How is the world going?
Na ndio haya siku ya leo wengi wanajificha kanisani.
And that's how this today, a lot of people are hiding themselves.
Kuimba wanaimba, kuhubiri wanahubiri, kutoa wanatoa, lakini wanajificha.
They are singing, they are preaching, they are giving offering, but they are hiding themselves.
Anaposimama, nishawahi kwenda kusherehe moja,
When they stand, I've gone to a church, a wedding or party.
baba moja akaingia, akafika pale mlangoni.
One father, he entered and he got to the door
Mimi niko reverend, kuna kiti ya reverend kule mbele.
and he said, "Oh, I'm reverend. Do they have chairs for reverend here?"
Bwana atuhurumie sana.
Praise Jesus.
Biblia inasema, asema wewe una jina,
The Bible says this. The Bible says that you have a name,
lakini kumbe umefanya nini? Umekufa.
but you are dead.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tuangalie mfano mwingine.
Let's look another example.
Kitabu cha Waamuzi,
The book of Judges,
Waamuzi 16 mstari wa 17 hadi 23.
Judges 16, 17 to 23.
Hizi ni habari za Samson.
These are the stories of Samson.
Tunafahamu habari zake, lakini Biblia inasema hivi, Delila alikuwa anamuuliza, tuambie siri ya nguvu yako,
We know his story. But the Bible says this, that Delilah kept asking. He said, "Tell me the secret of your strength.
niambie siri ya nguvu yako.
Tell me the secret of your strength."
Lakini huyu Delila
But this Delilah,
alikuwa anatumikia Wafilisti
she was working or she was serving the Philistines.
na lengo yake ilikuwa kuangamiza Samson.
And the plan was to destroy Samson.
Wakati ukisoma hapa, naenda kwa haraka,
I'm going to go fast. When you read here, the Bible says
Biblia inasema, asema baada ya Samsoni kumwambia siri,
that after Samson told Delilah his secret, the Bible says this.
Biblia inasema hivi, asema hata Delila akasema, haya unayoniambia ni ya kweli.
Even Delilah said that what you're telling me is true.
Amen.
Amen.
Ni ya kweli.
It's true.
Sababu anasema kwa kweli ameniambia hata kilicho moyoni.
Because he says that she even said that whatever you told me is from your heart.
Hata shetani anajua kama unasema ukweli au la.
Satan also knows if you are lying or you're saying the truth.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini hapa maandiko inasema, asema baada ya yeye kumwambia ukweli,
But here the scripture says that after him telling the truth,
Delila akamlalisha Samsoni kwenye mapaja yake.
Delilah made Samson sleep on her lap.
Mkristo anapikwa upofu.
A Christian is blinded.
Shetani ana mipango mengi.
Satan has a lot of plans.
Akiisha kushika atakupiga upofu.
After holding you, he will make you blind.
Na baada ya kupika upofu, Biblia inasema baada ya yeye kulala, wakamnyoa nywele zote.
And after making you blind, the Bible says after him sleeping, that they shaved his hair.
Wakamnyoa zile nywele zote.
They shaved his hair.
Na ndipo sasa wakamwacha Samsoni pale.
And now they left Samson there.
Yule yule aliyempika upofu,
The same person who made him blind.
na ye mwenyewe anaisha jua hapa hatamka tena.
And they knew that right now here he's not going to wake up.
Na ndipo akamwambia, Samsoni, Wafilisti wanakuja, amka.
And that's she said, "Samson, wake up, the Philistines are here."
Na ndipo Samsoni akataka kuamka kama vile anafanyaka.
And Samson wanted to wake up as usual.
Unaona nguvu inamtoka, lakini anajisikia hivi ndio anafanyaka hivi.
And the strength has left, but he said, "I'll do the same way as I do."
Na hivyo hivyo alipojaribu kujitantanua,
And the same way. And now when he tried to put himself up,
lakini walimkamata wakamtoboa macho.
and they hold him, and they made him blind.
Ukisoma pale kuna neno pale inayosema, asema asema Hakujua ya kuwa Mungu amemwacha.
If you read there, there's a word that says, it says It says that he did not know that God has departed from him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Makanisani tutajaza, sadaka tutatoa, lakini kumbe hatujui Mungu ametuacha.
The churches will be full, offering will give. We don't know that God has departed.
Na tukifika pale tunakuwa na mazoea sasa, Tunakuwa na mazoea,
And now when we get to that point, now it's a usual thing. We're doing a usual things.
Mazoea ya kuingia na kutoka, Na ndipo njo tunakuwa hivi, njo tunafanyake hivi, njo tunafanyake,
A usual thing of going in and coming out. And now we say that this is how we do it.
Lakini nguvu za Mungu haziko ndani yetu tena.
This is how we do it. But the power of God is not with us anymore.
Na hii njo picha
And now this is the picture
ya kuwa kiti cha shetani kinakuwa kanisani
that the throne of Satan is in the church.
Pale Zimbabwe.
And there in Zimbabwe.
Hizi habari nitakuletea taarifa vizuri next week, Mungu akitujalia neema.
And next week I'll bring this news to you.
Sijui kama ni kanisa Anglican au ni Catholic,
I don't know between Anglican or Catholic Church.
Walifukuza bishop.
They chased the bishop.
Kwa nini?
Why?
Sababu hawakuingiza pesa nyingi kanisani.
Because he did not bring good revenue in the church.
Good revenue, wewe ndio unajua mama. Unajua pale Zimbabwe kuna kanisa pale imeinuka,
You know, there in Zimbabwe, there's a church that is rising.
Inakuwa ukitaka kutembea na recommandation ya kanisa,
If you want to walk with the recommendation of the church, you go to the bishop.
unaenda kwa bishop, Bishop anakuombea msamaha, akishakuombea msamaha anakupa karatasi.
The bishop will pray for you for forgiveness. After praying for you, they will give you a paper.
Kwa hiyo sasa utakuta mwenzako kwa anatembea na karatasi, "I'm forgiven, nimesamehewa dhambi hii mwaka mzima, hii mwaka mzima."
And You'll find a person going around, he said, "I have a letter that I've been forgiven the whole year."
Na hiyo ndiyo kanisa ya siku ya leo.
And that's the new church that we have.
Bwana aturumie sana.
May the Lord forgive us.
Kwa haya yote ninayokueleza nitakutolea mifano mifano.
For everything that I'm telling you, I'll give you examples and examples.
Jifunze haya makanisa saba,
Learn about these seven churches.
Na ukijifunza haya makanisa saba na kuelewa,
And if you learn about these seven churches and understand
Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza.
Revelation 4 and 1.
Tusomee Ufunuo.
If you can read for us Revelation.
Samahani, niko naenda kwa haraka, lazima nimalize leo.
I have to finish today. I'm going fast.
Kisha
Ufunuo
4:1.
Sura ya 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, baada ya hayo naliona, na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku,
Ndiyo. Panda hapa.
Nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Sura hii ya 4 utakuta maneno matatu au ine.
The chapter 4, You'll find four words or five of them.
Inatuambia baada ya hayo.
And you'll say after this,
Kwa hiyo baada ya wewe kupitia yale makanisa saba
and after you going through the seven churches,
iliyo vipindi saba vya kanisa,
that the seven steps of the church,
unaweza pengine hauko Pergamo, uko kanisa fulani,
you cannot be in one church or you can be in another one.
Lakini lazima baada ya hayo.
But after all this,
Kwa hiyo baada ya hayo, Biblia inasema mbingu ikafunguka,
after all this, the Bible says the heaven was open.
Mbingu ikafunguka.
The heaven was open.
Na ukiangalia sura ya 4 yote,
And if you read the whole chapter 4,
utakuta kiti cha enzi, kiti cha enzi, kiti cha enzi, kiti cha enzi
you will see that the throne of heaven, the throne of heaven, and the throne of heaven.
inatajwa mara 14.
It's been mentioned 14 times.
Kwa hiyo utakuta sura ya 4 inaeleza mbingu kufunguka, inaeleza kiti cha enzi, na inasema panda hapa, njoo huku juu.
That chapter 4, it says about the heaven being open. It talks about the throne of heaven. And it says, "Come up here."
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na hapa ndio kunyakuliwa kwa kanisa.
And here, And this is how the resurrection or the rapture of the church. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hapa mimi kama vile nilivyosema,
And here, As I said,
tunaenda hatua kwa hatua.
We are going step by step.
Utasoma vitabu vingi vinasema kanisa itapitia ziki, itanyakuliwa baada ya ziki.
And you hear other places it say that the church will be taken after the tribulation.
Correct. Na wengine wanaandika baada ya miaka 350 ndipo kanisa itanyakuliwa.
And that another place they say after
3 years.
3 years and a half, the church will be taken.
Lakini hapa inasema hivi, panda huku juu.
But here it says, It said, come up here.
Na ukiangalia hapa, ukienda sura ya 6, inaanza mihuri,
And you see here, when you go to chapter 6, and it becomes with the seals.
na ile mihuri ndio ziki sasa inaanza mpaka
And now there the seal is now the tribulation that starts.
mpaka Yesu atakaporudi na miguu yake itakanyanga chini na kutakuwa miaka 1000.
Until when Jesus comes back and his feet will step on the ground. And now will be a thousand years.
Kwa hiyo sasa hapa inasema panda huku juu, Mbingu inafunguka.
Here on 4 it says, come up here. The heaven is open.
Na ndiyo sababu Mkristo tulivyoanza, nilikwambia mambo matatu.
And that's how Christian we started. I talked about three things.
Ya kwanza kumjua Yesu, ya pili kuishi kufuatana na neno la Mungu, na ya tatu matendo mema.
The first thing you have to know Jesus. The second thing you have to live according to the word of God. And the third thing, your good deeds.
Haya ndiyo yashike.
You have to hold on to this.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sababu hata ukijuza habari za ziki au hapana,
Even if you know the deals of seal or not,
japo tunaposha kusoma kuelewa,
though we have to learn and learn,
lakini haya ya tatu, mjue Yesu Kristo.
The three things you have to know Jesus Christ.
Hapana wokovu wa Isaya 4 sura ya 4 mstari wa kwanza.
Not the salvation of Isaiah 4:1,
Asema najificha, nina jina lakini si hai.
that you are hiding, that I have a name but I'm not alive.
Lakini aliye na Kristu, yule Kristo anayehubiriwa hapa, yuko hai.
But the one who have Christ, the Christ that is being told here, he is alive.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo sasa katika sura ya 4 yote unakuta kiti cha enzi, na hapo sasa kuna ibada ya kumwabudu Mungu.
For that reason now, in all chapter 4, you find the throne of heaven, and there there's a service of worshiping God.
Wanamwabudu Mungu, wanamwabudu Mungu.
They are worshiping God. They are worshiping God.
Lakini swali iko hivi, asema sasa Yesu haiko katika kiti cha enzi.
The question now is this, that Jesus is not on the seat of throne.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hapa sura ya 5 sasa,
And now here on chapter 5,
na ndipo maabudu limgeukia Yesu,
and that's where the worship turned to Jesus.
Wakaanza kumwabudu Yesu.
And now they started worshiping Jesus.
Kwa hiyo utasoma pale, sitaongea sana.
I'm not going to talk more. You're going to read.
Nataka tuangalie sura ya 5.
I want us to read chapter 5.
Sura ya 5 mstari wa kwanza unasemaje?
What does Revelation 5:1 says?
Tusomee mstari wa kwanza, endelea mpaka pale nitakwambia uache.
Neno la Mungu linasema, Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7.
Read until I tell you.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Ndiyo.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi.
Asante, inatosha sana. Hapa inaeleza habari za kitabu.
That's enough. Here is talking about the book.
Asema kitabu.
It says the book.
Asema nikaona akalia sana Yohana.
And the Bible says that John wept a lot.
Nani ataweza kufungua kitabu hiki?
That who was able to open this book?
Kitabu hiki ni kitabu cha historia ya mwanadamu.
And this book is the book of a story of a human being.
Hapa kunaandikwa kazi ya maisha yako.
It's written your deeds.
Hapa katika kitabu inaandikwa historia ya maisha yako.
And in the book, it's written the story of your life.
Biblia inasema, na ndipo akaambiwa, usilie, kuna mtu mmoja tu, na yule ndiye simba wa kabila ya Yuda anaweza kufungua kitabu hiki.
The Bible says, and that's how he was told, do not weep. There's only one person, and he is the lion, the tribe of Judah, who can open the book.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na huyu ndiye Yesu Kristo.
And that is Jesus.
Swali ni kuwa, kwa nini Yesu tu anaweza?
The question is, why only Jesus is able to open?
Na wewe kutaka kuelewa hapa zaidi, lazima usome kitabu cha Rutu.
And for you to understand more here, you have to read the book of Ruth.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Rutu, Biblia inasema
The book of Ruth, the Bible says,
alipoenda Bethlehemu
when she went to Bethlehem
akajikuta katika shamba ya Boazi.
and she found herself in the field of Boaz.
Na baada ya kuchukua mavuno akaenda kwa mamake Naomi.
And after taking the harvest, she went back to her mother Naomi.
Biblia inasema, asema Naomi akamuuliza, mwanangu ulikuwa wapi?
The Bible says this. And the Bible says the mother asked Ruth, where are you coming from?
Asema nilikuwa katika shamba ya Naomi.
And Ruth said that, and Ruth said, I was in the field of Boaz.
Shamba ya Boazi. Na Naomi akamwambia, asema yule Boazi ni ndugu mwenye anaweza kukomboa.
And Naomi told her, and she said that Boaz
Bwana asifiwe sana.
is a family friend that can save you.
Na twende tu moja kwa moja kwa historia. Boazi
And let's go straight to the story. Boaz, and he told Ruth, he said,
akamwambia Rutu, asema mimi Boazi
and he said, I, Boaz,
niko pekee naweza kukomboa,
I'm the only one who can save you.
lakini kuna mwingine anaye cheo kushinda yangu.
But there's another one who has more authority than I am.
Yeye asipokomboa mimi nitakomboa.
And if he doesn't save, I will save.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo sasa Boazi akafikisha swala mezani,
For that reason now, Boaz got the news to the table.
na ule mwenye alikuwa na haki namba 1 akaja.
And the one who had authority number one came.
Boazi akamwambia, asema sasa hapa we komboa familia ya Elimeleki, ya Naomi.
And Boaz told him, and now he told him, like, now save the family of Ruth or Naomi.
Hapa ndio panakuwa neno la muhimu.
And that's what, and Boaz said,
Boazi akasema, wewe usipoweza
if you are not able to save, I will save.
mimi naweza. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Mimi naweza.
I will save.
Ule wa kwanza akasema, wakati Boazi alimwambia ukikomboa uhakikishe unabeba na Rutu.
And after him telling that if you serve, remember to take Ruth.
Yeye akasema, oh, kama nakubeba na Rutu mimi sitaweza tena naishi.
And the other person, if taking Ruth, I cannot take it anymore. No.
Na ndiyo Boazi akasema, mimi nitakomboa.
And now Boaz said, I will save.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa wewe kukomboa, kitu ya kwanza
For you to serve, the first thing, you have to be related.
unapaswa kuwa ndugu, ndugu wa karibu.
A very close relative.
Na Boazi alikuwa ndugu wa karibu.
And Boaz was a very close relative.
Hivyo hivyo simba wa kabila ya Yuda ndiye Yesu Kristo.
And that's the same way the Lion of tribe of Judah, Jesus Christ,
Alijifanya kuwa ndugu wa karibu yetu.
he made himself a close relative to us.
Biblia inasema aliacha utukufu mbinguni.
The Bible says that he left the authority in heaven.
Nani alimlazimisha azaliwe?
Who made him to be born?
Ni yeye peke yake.
It was willingly by himself.
Alikubali kuzaliwa katika hori la ng'ombe
He was accepted to be born at the place where they keep, so he can go closer to us.
ili atusogelee sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ya pili, haukulazimishwa.
The second thing, they didn't force you.
Hakulazimishwa. Boazi hakulazimishwa.
That Boaz did not force.
Ni ye peke yake aliamua.
It was his willingly for him to decide.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hakulazimishwa, lakini yeye peke yake alisema nitakomboa na huyu Rutu nitamchukua.
He wasn't forced, but himself willingly that I'll save. Even Ruth, I'll take her.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Pia Yesu Kristo naye hakulazimishwa,
And Jesus also was not forced.
alitaka sisi tumkaribie Mungu,
He wanted us to go closer to God.
na sisi kumkaribia Mungu
And for us to go closer to God,
ni yeye peke yake alikubali kutoa maisha yake.
it's himself willingly wanted to give his life.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Ya tatu ni kulipa gharama.
The third thing is to pay a cost.
Lazima uwe na uwezo wa kulipa gharama, na Yesu alikuwa na uwezo wa kulipa gharama.
You have to pay a cost. And Jesus was able to pay the price.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Acha ni tusome hapa Wakorinto wa pili 5 na mstari wa pili.
2 Corinthians 5,
Mstari wa pili.
chapter 2.
Chapter 5 verse 2.
Wakorinto wa pili mstari wa 5 sura ya pili, neno la Mungu linasema, maana katika nyumba hii samani kidogo, maana katika nyumba hii twaugua, Tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. 3 inasema, ikiwa tukiisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi.
Hapana, nitafuta pale kwa kulipa bei.
And I was looking at a place.
Nafikiri kama nitapapata. Kulipa bei nitafuta pale, asema yeye hakujua dhambi.
I was looking for a place where he said he did not know sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hiyo ndio andiko naposha kutia pale.
That's the scripture that I have to put there.
Yeye anayeweza kulipa bei,
That him who can pay the price,
yule simba wa kabila ya Yuda.
the lion of the tribe of Judah,
Biblia inasema hakujua dhambi.
the Bible said he did not know sin.
Na sababu hakujua dhambi, ni yeye pekee, ni yeye pekee anaye uwezo wa kukomboa wewe na mimi.
And because he did not know sin, it's only himself. He's the only one that he's able to save you and I.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na yeye pekee ndio anaweza.
And only him is able.
Kwa hiyo Mkristo, huyu ndiye simba wa kabila ya Yuda, na yeye ndiye anaye kile kitabu.
For that reason, Christian, this is the lion of the tribe of Judah. He's the one who has the book.
Sasa wakati tunaenda sura ya 6, yeye ana uwezo wa kuanza kufungua mihuri,
And now when we go to Revelation 6, now he's able to open the seals.
na mihuri inayokuja ni hukumu.
And the seals that are coming is judgment.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Muhuri wa kwanza hukumu, muhuri wa pili hukumu, muhuri wa tatu hukumu, muhuri wa nne hukumu, muhuri wa tano hukumu.
The first seal is judgment. The second one judgment. The third one judgment. The fourth one judgment. The fifth one judgment.
Inapofika muhuri wa 6, na ndipo pale nasema stop, asema simama.
Until the sixth seal, and that's why he says stop. And he says stop.
Unaenda sura ya 7, na ndipo kuna kuwa wale wanaochaguliwa,
And now you go to chapter 7. And now you find people who are chosen.
watu 144,000,
Amen.
144. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
144,000 people. Praise Jesus.
Hivi ndivyo tutakavyosoma kitabu cha Ufunuo.
And this is how we're going to read the book of Revelation.
Kwa hiyo kitabu hicho
For that reason, this book
ni kitabu cha kila mtu.
is the book for everybody.
Usijivune sema umekufa katika dhambi, umekufa.
Don't boast yourself that you are dead in sin, that it's enough.
Asema inaishia pale.
No.
Yule simba wa kabila ya Yuda,
The lion of the tribe of Judah,
kuna siku atakwambia amka, na utasimama kwenye kiti cha hukumu.
and one day he will tell you, wake up, and you will stand before the throne of judgment.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na kwa nini yeye ataweza kufungua kitabu hiki?
And why is he able to open this book?
Na itafika wakati yeye atabadilisha miili yetu, miili yetu ya uharibifu itabadilishwa, haitakuwa ya uharibifu tena.
It will be a time that he will transform or change our bodies. The deadly body, it will be transformed. It's not going to be destruction anymore.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na mimi na wewe, sababu tunajiamini katika maisha yetu ya kiroho,
And you and I, because we are, tunajiamini, we believe in our spiritual life,
tutasimama mbele yake siku ya hukumu.
we'll stand before him the day of judgment.
Atasema case dismissed
And he will say, case dismissed.
na kukuvika taji.
And he will give you a crown.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unatarajia siku ile?
Are you ready for that day?
Bwana atubariki kwa leo.
May the Lord bless us for that. Amen. Amen.